Coach, hongera kwa ushindi ulioupata katika mchezo wa kirafiki dhidi ya kituo cha Mabibo Football Foundation. Labda utuambie mchezo ulikuwa wa namna gani na upinzani ulikuwa wa namna gani kwa muda wote wa mchezo?
Mchezo kwanza tunashukuru ulikuwa mzuri, tumecheza vizuri, tumemaliza, hakuna injury. Mchezo ulikuwa na intensity kubwa, tumekimbia sana, technical tactics, kuna mambo mengi kwenye pitch tumeona, lakini kwa upande wangu kama timu kuna mambo nimekuja ku training kuangalia, nafanya kazi mazoezini. Nafikiria kuna asilimia 60 hivi nimeanza kuona timu yangu inapokuwa haina mpira inaweza kukimbia mikimbio gani, inaweza kuzuia katika shape gani. So kwangu mimi nafikiria nilifanikiwa kwa asilimia 100 kwa mechi yangu ya leo, na nimeweza kuzuia clean sheet ya kuna goli, nimepata magoli 5, attacking zilikuwa nzuri, tumekosa magoli nafasi nyingi, lakini kubwa ni kuweza kuangalia vipi vijana wetu tunaweza kuwafundisha wakacheza kutokana na mafundisho zaidi kuliko wanavyocheza wao wenyewe. So tujitahidi sana nafikiria kwenye kutengeneza vijana wetu kwenye muonekano wa wale huko juu, waone kama hizi timu au vijana wanafundishwa na wanacheza kwa maelekezo zaidi. Nafikiria huo ndio mpira wa vijana unavyo muonekano wake ulivyo. So tunashukuru game ilikuwa nzuri sana, haikuwa mbaya katika kucheza.
Azam FC ni timu ambayo imekuwa na mwendelezo wa kutoa vijana wengi ambao wanafanya vizuri kwenye timu za wakubwa ikiwemo pia timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya ile Serengeti Boys pamoja na Ngorongoro Heroes. Labda kwa namna ambavyo unaiendesha timu yako, ni magumu gani ambayo huwa unayapata kwenye kuandaa kikosi kuelekea katika michezo hiyo?
Nafikiria kuandaa vijana ni sehemu moja ngumu katika mpira wa miguu kuliko ni kusimamia senior team. Sababu unapoandaa vijana, unaandaa vijana watakaokuja kuwa wachezaji wa baadaye, na wakati huo huo unaandaa timu itakayokuwa bora kwa wakati ule, ili wewe uonekane value yako kwa wewe ni mwalimu wa mpira. So nafikiria ni sehemu moja ngumu sana, lakini mpaka sasa hivi kwa muda wa miaka 2 kasoro toka kuingia Azam FC, nafikiria Azam FC imepata mafanikio makubwa kwa upande wa vijana, kwa sababu tuna vijana wengi waliokuwa tunaweza hata kupeleka nje ya Tanzania na kupata mafanikio zaidi, lakini bado tumo katika kuwatayarisha, na wapo vijana sasa hivi kadhaa kwa muda mwaka mmoja wametoka wa under 17 team mpaka wanacheza senior team. So imagine from under 17 to senior team, nafikiria ni big achievement kwa Azam FC.
Na kwa mechi ambayo umecheza dhidi ya kituo cha kulea vipaji cha Mabibo Football Foundation, nadhani umeona labda kuna baadhi ya vijana ambao wamekuvutia kuweza kuwajumuisha labda kwenye kikosi chako kama mambo yataenda vizuri kutokea kikosi. Umeona wachezaji kutokea kwenye kikosi cha Mabibo?
Nimeona wachezaji wapo, sio kama hakuna, lakini katika mechi za majaribio asilimia kubwa mimi huwa naangalia timu yangu, yale maelekezo nilikuwa na hapa kwenye uwanja wa mazoezi asilimia kubwa, lakini nimeona hizi timu Mabibo wanacheza na wao kwa maelekezo na naona kuna unity fulani ya ushirika kama ni timu, lakini sikuzingatia hasa sana mchezaji gani na mchezaji gani, lakini nimeona hizi timu kuna kitu kizuri ndani yake.
Labda ungependa kupata nafasi ya kucheza michezo mingi ya kirafiki. Na katika timu zingine za Ligi Kuu Tanzania Bara kuna baadhi ya walimu ambao pia wanafundisha kwenye timu za vijana, kwa mfano kama Musa Hassan Mgosi kwenye klabu ya soka ya Simba. Labda ukipata nafasi ya kukutana labda na timu zao, huwa ni kitu gani ambacho unawaambia wachezaji wako?
Nafikiria ni timu. Ukisema kama unacheza timu ya kirafiki, mechi ya kirafiki na Simba na Yanga na KMC na Mtibwa na nani, tayari ile jina peke yake ni value kubwa na mechi inakuwa ngumu. Haiwi rahisi. Na wao vile vile wakiambiwa wanaenda kucheza na Azam mechi ya kirafiki, inakuwa wanajua wanacheza na Azam kwa sababu peke yake ile value ya zile timu peke yake inakuwa mechi ni kubwa na mechi ni ngumu. So tension yake, maelekezo yake yanakuwa tofauti na mechi iliyokuwa pengine mimi nacheza na Mabibo leo, pengine Mabibo ndio nataka kujielezea kama Mabibo ipo katika upande wa mpira wa miguu wa vijana. So haitakuwa tension kubwa sana, lakini kwangu mimi nafikiria ni kuheshimu yeyote unayocheza naye, kumpa nafasi kuwakaja kwa kushindana. So game ilikuwa nzuri, inapendeza na tumefanikisha jengo letu leo Mabibo na Azam FC. Mafanikio yamepatikana, vijana wetu wamecheza, wameenjoy.
Neno lako sasa la mwisho kwa wadau wa soka Tanzania Bara pamoja na makocha ambao wanachukua wachezaji kutokea timu za vijana na kuwaita kwenye timu zao za taifa, neno lako la mwisho kwao?
Nafikiria sehemu kubwa ni ya kuwafunza watoto wetu waweze kupata mafunzo mazuri, kupata mwendelezo mzuri mbeleni, waje kupata mafanikio ya mpira wa Tanzania kiujumla na wao wenyewe binafsi.
Shukrani sana.
Asante sana.